Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 8, 2024, siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia magazeti kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3, BOT yaanika kasi ya kutisha wizi wa mabilioni njia ya mtandao. BOT yaanika kasi ya kutisha wizi wa mabilioni njia ya mtandao. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, NHIF hospitali binafsi kukutana ili kuwekana sawa. Hiyo ni NHIF kuelekea lile sakata la kitita baada ya mgomo wa baadhi ya mahospitali na kubali kurudisha huduma, sasa kukutana na hospitali binafsi ili kuweka mambo sawa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mbowe akimbilia mahakamani kuzuia nyumba yake kupigwa mnada. Huyo ni Mbowe kukimbilia mahakamani kuzuia nyumba yake kupigwa mnada. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini siku ya wanawake, sauti za sikika toka kila kona. Kuelekea siku ya wanawake duniani, sauti za sikika kutoka kila kona. Lakini wataka nguvu zaidi fursa ya uongozi, daktari nahodha dereva bodaboda waeleza tamu chungu za kazi zao. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 12. Lakini ndani ya gazeti lako la Nipashe inaonyesha habari picha ikionyesha wanawake maarufu kuelekea siku ya wanawake duniani. Lakini kuna habari kubwa inayosema mwendesha bodaboda aliyeanza vita maisha akiwa house girl Dar es Salaam. Mwendesha bodaboda aliyeanza vita maisha akiwa house girl Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga hesabu zao ni pointi 3 leo. Yanga hesabu zao ni pointi 3 leo. Lakini kocha Simba alia uzembe, asema safu ya ulinzi ilifanya makosa, walimiliki mpira lakini au ni kocha Simba alia na uzembe, ni baada ya kipigo cha goli 2-1. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenyewe lina habari kurasa mbele inayosema taasisi zaagizwa kubadili mifumo ya nishati ya kupikia. Taasisi zaagiza kubadili mifumo ya nishati ya kupikia. Lakini Mbowe afungua kesi kunusuru nyumba yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 4, mfanyabiashara ajiua kwa risasi Tabora. Mfanyabiashara mmoja ajiua kwa risasi mkoani Tabora. Lakini wanaohama Ngorongoro kupewa viwanja 10,000. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mpango ataka suluhisho riba za mikopo. Mpango ataka suluhisho riba za mikopo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mtaala mpya wa elimu waanza na vitabu milioni 8.6. Huo ni mtaala mpya wa elimu waanza na vitabu milioni 8.6. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Pia huyo ni Mpango agiza suluhisho la mikopo, lakini agiza mapendekezo ya fedha za kigeni, mfumo mpya BOT kuharakisha miamala. Lakini NHIF michango ipo salama, hakuna mkopo hewa, yatumia bilioni 68 kutibu figo na saratani. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Habari Leo, Singida yavunja benchi la ufundi. Au ni Singida Fountain Gate yavunja benchi la ufundi. Lakini Benchikha afuata makali Algeria. Benchikha afuata makali Algeria. Dube awaaga rasmi wana Azam. Lakini Yanga na Mungu kibaruani leo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini ukurasa wa 21 kuna burudani, Fela aiomba serikali kuwashika mkono. Huyo ni Said Fella kuwaomba serikali kuwashika mkono. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo kwa asubuhi ya leo, tuangazie gazeti lako la Majira na lenye kuna habari zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Joketi Samia kielelezo cha uongozi imara kwa mwanamke. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3, Ado Shaibu katibu mkuu mpya ACT Wazalendo. Ado Shaibu katibu mpya ACT Wazalendo. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 8, wanawake na mtumbo wapigwa jeki milioni 287. Wanawake na mtumbo wapigwa jeki milioni 287.
Mbowe atinga kortini kunusuru nyumba yake. Hiyo ni habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania, ni habari ya Mbowe kutinga kortini kunusuru nyumba yake. Ni baada ya mahakama kutoa amri ya kupigwa mnada, atakaiachiwe kwa kuwa si mali ya mtoto wake. Shauri kuendelea Machi 12, 2024. Lakini huko Tabora mfanyabiashara ajiua kwa kujipiga risasi. Mfanyabiashara huko Tabora almaarufu huko wilayani Urambo mkoani Tabora, Ramadhani Ntuzwe miaka 53 amejiua kwa kujipiga risasi kichwani akiwa nyumbani kwake. Kamanda wa polisi wa mkoa hapa SACP Richard Ambwao amethibitisha kutokea tukio hilo Machi 6 mwaka huu saa 2 asubuhi katika mtaa wa Urambo, kata ya tarafa ya Urambo wilayani hapo. Hiyo ni habari kutokea huko Tabora, mfanyabiashara ajiua kwa kujipiga risasi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini waliomteka mwanamke wahukumiwa kulipa faini. Waliomteka mwanamke wahukumiwa kulipa faini. Lakini ukurasa wa 4, NHIF yafunguka mafanikio ya Samia kwa miaka mitatu. NHIF yafunguka mafanikio ya Samia kwa miaka mitatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo, Namungo FC Yanga yapata chimbika leo. Au ni Namungo wasema Yanga apata chimbika leo. Gamondi afunguka kutomtumia Nzengeli. Gamondi afunguka kutomtumia Nzengeli. Lakini Benchika atimkia Algeria kuongeza ujuzi. Benchika atumkia Algeria kuongeza ujuzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Demokrasia na lenyewe kwenye habari zopewa kipaumbele inaandika ni Ado tena ateuliwa kuwa katibu mkuu ACT, ahidi kukijenga chama, aliwahi kumshtaki rais. Lakini Dr. Mpango ampongeza jitihada za sekta ya fedha, ahimiza ubunifu. Lakini salamu za maadhimisho siku ya wanawake duniani kutoka gazeti la Demokrasia. Lakini miundombinu mibovu yasababisha mbunge kusafiri kwa mtumbwi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Na kwenye michezo, gazeti la Demokrasia linaeleza Simba wakata tamaa na ubingwa, wamtaka Benchika kuondoa nyota mizigo. Au ni Simba wakata tamaa na ubingwa, wataka Benchika kuondoa nyota mizigo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, gazeti la Demokrasia. Lakini kimataifa, Casemiro kumfuata Ronaldo Al Nassr. Casemiro kumfuata Ronaldo Al Nassr. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuangazia gazeti lako la Mwanahabari asubuhi ya leo, na lenyewe gazeti bora kabisa linaandika wataalamu waagizwa kurejesha miundombinu ya barabara Lindi. Wataalamu waagizwa kurejesha miundombinu ya barabara Lindi. NHIF yaongeza kasi kudhibiti vitendo sugu vya udanganyifu. NHIF yaongeza kasi kudhibiti vitendo sugu vya udanganyifu. Lakini Mpango atoa neno uhaba wa fedha za kigeni. Mpango atoa neno uhaba wa fedha za kigeni. Awataka viongozi sekta ya fedha kuimarisha taasisi ili kuhimili misukosuko inapotokea. Huyo ni Dr. Mpango atoa neno uhaba wa fedha za kigeni. Lakini Dr. Biteko azitaka taasisi kuachana na matumizi ya kuni na mkaa. Joketi UWT kuongeza ushiriki wa wanawake kugombea uongozi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na za habari ukurasa wa pili. Hakuna mwanafunzi atakayekosa kujiunga na sekondari 2028. Hakuna mwanafunzi atakayekosa kujiunga na sekondari 2028. Joketi, Rais Samia anaagiza miradi mingi kutatua changamoto za wanawake. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Lakini miaka mitatu ya Rais Samia, NHIF yajivunia uwekezaji kibabe miundombinu ya afya nchini. Wamewezesha huduma za kibingwa na ubingwa wa bobezi kufika hospitali za ngazi ya chini. Lakini wametoa zaidi ya shilingi bilioni 20 mikopo nafuu ya uboreshaji miundombinu ya vituo vya afya. Wamefanikisha upatikanaji wa matibabu ya moyo, saratani, figo kwenye hospitali za ngazi ya kanda. Lakini wamefanikiwa kusajili jumla ya vituo 9467 na kutoa huduma kwa wanufaika wapatao milioni 4 na laki 9. Lakini Konga amshukuru Rais Samia kwa kumwezesha mfuko kukomboa afya Ya wanyonge au ni HIF wakiendelea kujinasibu kwa mafanikio makubwa ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia. Lakini Biteko agawa gesi na majiko bunifu kwa wajasiriamali. Dr. Mpango awataka wataalamu wa fedha kuimarisha uwezo wa taasisi zao. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 4. Lakini kuna michezo, gazeti lako la Machinga linaandika Ngawina kocha wa muda Singida United. Ngawina kocha wa muda Singida. Lakini kocha Benchikha akwea pipa kwenda Algeria. Huyu ni Benchikha akwea pipa kwenda Algeria. Lakini kuna habari picha ikimuonesha Prince Dube Mpumelelo na habari inasema Dube aga rasmi Azam. Dube aga rasmi Azam, huku Mbangula wa Prison aleta balaa Simba. Mbangula wa Prison aleta balaa Simba, apunguza imani ya Manula kwa mashabiki. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.